Dr. Kemikali TZ, mwanamuziki, mwana hip hop kutokea Tanzania, ameandika ujumbe kuhusiana na hali ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania. Tunajua wasanii wamekuwa wakizungumza mambo mengi kwa wakati huu, lakini Kemikali pia amekuwa na maoni ya kwake kuhusiana na yote yanayoendelea nchini. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nataka nikusomee hapa kisha nitakusomea na message za baadhi ya watu ambao wamepokea. Kemikali ameandika, "Honestly, I'm deeply ashamed to call myself a musician, an artist, let alone be part of this Tanzania entertainment scene today. Ndugu zangu wa Tanzania, tumewakosea sana. Tafadhali msije mkasahau huu usaliti wala msitusamehe." Akaweka na pin pale. Akasema, "Dear fans, please cancel us. We don't deserve your love, support or even your mercy. Kiukweli wasanii mnatia kichefuchefu. Mnawezaje kuwa binafsi na wanafiki kiasi hiki? Shame on you, msitusamehe." Alimaliza na hiyo hashtag Daktari Chemical. Moja kati ya rappers ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa miaka kadhaa hapo nyuma, lakini pia tunajua alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo na ametunukiwa hadhi ya udaktari. Sasa nataka niangalie baadhi ya comments za Watanzania ambao wametumiwa ujumbe huu. Amesema Dula 126 anasema umeongea ukweli mtupu, msanii mwenye elimu yake na akili pia. Lishibrizi amesema my real G Dr. Kemikali, always umekuwa upande wa jamii yako na kusimamia haki. Mungu akubariki daktari, hujawahi kuwa mnafiki. Chazma anasema hapo ndo tunaona tofauti ya msanii msomi na msanii na msanii la saba failure. Bora hata wewe Dr. Kemikali TZ. Akaweka alama za kumshukuru pale. Imani Luvanga ameandika kwa herufi kubwa daktari pale. Bing Nesi amesema Irene Paul, Steven Nyerere, Jua Kali Group, Wema Sepetu, Diamond, Harmonize, Lamata, Queen Masanja, Queen Darleen na wote hizi damu zitawalilia sana, chawa wakubwa nyie. I swear ipo siku damu itanena kwenu. Jackstone anasema umeongea kwa hekima sana, na hii yote ni kwa kuwa una PhD. Huwezi fikiria sawa na wakina Diamond walioishia la saba. More love Dr. Lubao. DD993 amesema elimu, elimu, elimu kwa herufi kubwa. Tujitahidi kuwasomesha watoto wetu ili angalau waweze kujitambua kama hivi. Ingawa sio kila mwenye elimu anajitambua, ila angalau inasaidia. Respect kwako Dr. Lubao. Okay, nadhani utakuwa umeelewa watu wengine wamelipokea vipi, lakini pia na wewe kuna mapokeo ambayo umeyapokea ujumbe huu wa mwanamuziki Chemical ama Dr. Lubao kwenye engo ya elimu. Nadhani pia utakuwa na maoni yako kwa kila alichokiandika Dr. Lubao ama Dr. Kemikali, mmoja kati ya wana hip hop ambao honestly binafsi nawashabikia sana na kuvutiwa na kile wanachokifanya. Najua pia utakuwa una mapokeo yako kwenye huu ujumbe wake, tuandikie hapa kwenye comment, lakini pia usahau kushare ujumbe huu uwafikie Watanzania wengine. Lakini pia unaweza kuwa mwanafamilia wetu wa Mtitu Media kwa kuhakikisha umelike, umeshare, umesubscribe na utakuwa umetisha sana. Ciao.